Jamani, hii ofisi yote baby ya kwako, yote hii ya kwako baby. Akija bosi unamwambia baby, twende kwa nje huko tukaongee vizuri, maana huyu ni mteja, kumbe bosi. Unajiongeza. Akiondoka bosi unarudi naye mtoto unamwambia mtoto, sikiliza, hii ofisi yote ya kwangu, chukua chochote unachokitaka. Oh, nataka na hiki, nataka na hiki. Mnabadilishana bidhaa na I love you. Unabaki na I love you, I love you too. Ukimwambia I love you anakuambia I love you too, si ndio? Unabaki na I love you too. Alafu ikaondoka na vitu. Jamani, mapenzi mchizi. Anayependa kweli ananyima usingizi. Hata mimi mwenyewe baby nimekupenda, lakini ndio hivyo, lakini hapana bana, haya mateso yamezidi. Acha nipumzike kwanza mwaka huu jamani wa Tanzania, nimestaafu, sipendi tena, maana mapenzi haya nimegundua ni mchosho, yanachosha tena yanauzi. Unamuomba namba unamuomba namba anakupa hapo, unampa na hela ya vocha.
Kumbuka laini ni bure na vocha ya shilingi 1,000 unawekewa bure kabisa.
Ukishampa hela ya vocha anakuambia kwamba bana, unipigie baadaye baby, au nitakutumia message.
Hii ni kwa ajili yako mteja wa Yas.
Yaani 1000 anakutumia message moja mpaka kesho asubuhi ukimtumia kujibu tena.
Ni Yas bure.
Mapenzi hayo jamani, walimwengu mimi mapenzi yamenishinda. Jamani, toba. Ngoja niendelee kufanya kazi, maana bosi hapa akija kazi itakuwa hamna, kibarua kitota manyasi. Nilikuwa nafanyaje hapa jamani? Ah. Okay. Hey.